Hi beautiful people, welcome back to my channel. Na leo naelekeza jinsi ya kutumia pilipili mboga kwa mwanamke pamoja na mwanamme. Kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora na bado hujasubscribe, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, na pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kusubscribe na uweke katika sehemu iliyoandikwa all. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa, na usisahau kucomment chini kabisa katika comment section kwa ajili ya kuuliza swali, kutoa maoni na pia kutoa ushauri. Leo naelekeza kutumia hii pilipili hoho kwa ajili ya kupunguza tumbo. Kuna wale ambao wana matumbo makubwa, wale ambao wana matumbo ambayo yamekatika katika, wale ambao wana mikono mikubwa sana, wale ambao wana minyama ambayo inaning'inia. Pilipili hoho huondoa kabisa. Pia naelekeza namna ya kutumia hii pilipili hoho kurudisha sehemu zako kwa wewe mwanamke na wewe mwanamume kuleta nguvu wakati wa mapenzi. Je, unajua unatumiaje hii pilipili hoho? Tafadhali endelea kuangalia video yangu ili ujifunze namna ya kutumia hii pilipili hoho. Kama tunavyojua, pilipili hoho ina wingi wa vitamin C. Kama unavyoelewa kabisa, vitamin C inafanya kazi gani katika mwili wa binadamu. Watu wengi hudhani kuwa vitamin C hupatikana katika machungwa au ndimu, lakini pia pilipili hoho ina vitamin C nyingi sana ambayo inaweza kusaidia sana kuondoa hiyo minyama uzembe ambayo uko nayo, hilo tumbo kubwa ambalo uko nalo. Kwanza kabisa utatafuta sahani, bakuli au kifaa chochote ambacho uko nacho. Baada ya hapo utachukua pilipili hoho yako. Aidha unaweza kutumia pilipili hoho kama ya kwangu hii, au ukatumia pilipili hoho ile ya rangi nyekundu, au ukatumia pilipili hoho ya rangi nyingine, ili mradi tu iwe pilipili hoho. Baada ya hapo kata nusu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, tumepata vipande viwili. Kuna kipande hiki na kipande hiki hapa. Sasa wewe utajiuliza na utatafakari utumie kipande gani. Ila kwa mimi hapa napendekeza sana katika hii pilipili hoho yangu nitatumia kipande hiki ambacho nimekiacha hapa katika video yangu. Nitakwambia kwa nini. Baada ya kuwa umemaliza kupata size ambayo unaitaka wewe, utachukua bakuli yako ambayo uko nayo, alafu utaosha hicho kipande ambacho unahitaji kukitumia kwa muda huo. Mimi natumia kipande kimoja tu, ndo maana ninaosha kipande kimoja. Baada ya kuwa umemaliza kuosha vizuri kabisa pilipili hoho yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hii ni pilipili hoho tumeshaosha tayari. Sasa kinachofuatia, utachukua sahani yako, bakuli yako, sufuria yako au kifaa chochote kisafi ambacho uko nacho. Baada ya hapo utachukua blender yako ya mkono, yaani kisagio. Unaweza ukatumia kisagio cha mkono, unaweza ukatumia blender ya mashine ya umeme, au unaweza pia ukatumia kitu chochote au hata pia kutwanga. Ila kwa mimi nasugua kwa kutumia blender yangu ya mkono. Baada ya kuwa na saga pilipili hoho yangu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, hii pilipili hoho yangu niliyoipata ni hii hapa. Sasa hivi vipande vikubwa tunavitoa katika huu mchanganyiko ambao tumeupata sasa. Baada ya kuwa umepata mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, mchanganyiko uko mlaini, mzuri na unavutia kabisa. Baada ya hapo utachukua kijiko chako na kiglasi chako. Unaweza ukatumia glasi, unaweza ukatumia kikombe, unaweza ukatumia even bakuli, inategemea na wewe kitu gani ambacho unatumia. Baada ya hapo utachukua kijiko chako na utapima kijiko kimoja na robo cha msago wa pilipili hoho. Yani ile pilipili hoho ambayo umeisaga utaweka kijiko kimoja na robo. Baada ya kuwa umepata hii pilipili hoho jamani, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, utachukua bakuli yako ambayo ina maji safi na salama. Utachukua tangawizi yako mbichi kabisa, usitumie tangawizi ya unga tafadhali. Baada ya hapo utaosha tangawizi yako kama jinsi ambavyo mimi naosha hapa katika video yangu. Hakikisha unaondoa udongo wote, unaondoa uchafu wote katika tangawizi yako. Unajua kwa nini? Tunaondoa kwa sababu tunahitaji kuondoa bakteria ambao wanazunguka tangawizi yetu na pia kuacha tangawizi yetu kuwa safi na salama kabisa.
Baada ya kumaliza kuisugua vizuri kabisa tangawizi yako, utachukua maji safi na salama na utaisuuza vizuri kabisa. Baada ya hapo utachukua sahani yako au kwa mwingine anaweza pia akatumia bakuli. Baada ya kuwa umepata sahani yako, utachukua tangawizi yako, alafu pia utachukua kisagio chako. Kama utakuwa una blender ya mashine, unaweza ukatumia ile blender ya mashine, lakini kama utakuwa hauna, una kisagio kama cha kwangu, unaweza pia ukatumia kama cha kwangu. Kama pia utakuwa hauna, unaweza pia ukatwanga. Kwa hiyo unaweza ukatumia njia yoyote ile ambayo wewe uko nayo. Hakikisha unatumia tangawizi mbichi, sio tangawizi ya unga. Saga taratibu kabisa tangawizi yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Sasa tangawizi yetu iko tayari. Baada ya kuwa umepata tangawizi yako hiyo, utachukua glasi yako ambayo umeweka mchanganyiko wako wa kwanza, na pia utapima tangawizi yako nusu ya kijiko cha chakula kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya kuweka tangawizi yako hiyo katika glasi yako, kinachofuatia sasa, utachukua maji yako ya moto kabisa, maji safi na salama. Hakikisha hujue kuwa yamechemka vizuri kabisa. Weka maji yako hayo ya moto katika mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya hapo utachukua ndimu au limao. Kwa nini ndimu au limao? Ndimu ina vitamini C nyingi sana, pia husaidia sana kuondosha mafuta katika tumbo. Pia huyeyusha mafuta yote katika mikono kwa wale ambao wana mikono mikubwa sana, wale ambao wana mikono ambayo wana mitumbo ambayo inaning'inia kwa chini. Pia ndimu au limao husaidia sana kuweza kusafisha yale mafuta ambayo hayahitajiki katika tumbo lako na kukuacha na tumbo dogo ambalo linavutia. Je, unahitaji kuwa na umbo zuri? Unahitaji kuwa na mwili mzuri? Tafadhali ndimu au limao isikose katika mchanganyiko wako huu. Baada ya kuwa umepata ndimu yako hii au limao lako hili kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, kinachofuatia sasa, utachukua sahani yako, bakuli, sufuria au kitu chochote ambacho uko nacho. Utachukua hiyo ndimu yako ambayo uko nayo na utaanza kuikata ndimu yako hiyo katika vipande vidogo vidogo kama jinsi ambavyo mimi nakata hapa katika video yangu. Hakikisha vipande vyako hivyo viwe vidogo sana, yani sio vipande vile vikubwa, yani viwe very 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 slim. Kwa hiyo, baada ya kumaliza kukata vipande vyako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, vipande ambavyo nimevipata ni hivi hapa. Tuko na vitamin C leo jamani. Baada ya kuwa umepata hivyo sasa, kinachofuatia sasa, utatoa hiyo bakuli yako ambayo uko nayo na utaweka hiyo glasi yako. Baada ya hapo kupata hivyo unavyoona hapa katika video yangu, tuna juisi yetu na pia tuna ndimu yetu. Lakini sasa kinachofuatia hapa sio ndimu, ila kinachofuatia hapa utatafuta bakuli au kikombe au glasi au sufuria. Pia utatumia chujio lolote ambalo uko nalo, lakini napendekeza sana tumia chujio la bati, japo mimi natumia chujio la plastiki. Baada ya hapo chuja vizuri juisi yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nachuja hapa juisi yangu. Nadhani tunaona juisi yangu jinsi ilivyokuwa ya kijani. Hii juisi ina nguvu sana. Juisi hii nitakwambia inafanya kazi gani. Inasaidia kazi nyingi sana kwa mwanamke, mwanamume, mtoto, mtu mzima pamoja na babu au bibi. Baada ya kuwa umepata juisi yako hii kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, kinachofuatia sasa utachukua juisi yako hiyo kama unavyoona hapa, utaiweka pia katika hiyo glasi yako au kikombe chako ambacho utakitumia kwa muda huo. Epuka sana kutumia kikombe cha plastiki au kitu chochote kile cha plastiki kwa sababu juisi yetu ni ya moto. Baada ya hapo, weka ndimu yako hiyo katika juisi yako kama unavyoona hapa katika video yangu, namna ambavyo nilivyoweka ndimu yangu. Hakikisha usikamue juisi ya ndimu. Unachotakiwa kufanya ni kukata vipande na kuviweka. Funika juisi yako hiyo kwa muda dakika 2 au dakika 1 mpaka pale juisi yako itakapopoa na kuwa juisi ya uvuguvugu. Baada ya hapo sasa juisi yetu iko tayari kwa ajili ya kuanza kutumia.
Kwa wale ambao wana matatizo ya gesi katika tumbo, wale ambao wana matumbo makubwa, wale ambao wana matumbo ambayo yananing'inia, wale ambao wana mikono mikubwa, wale ambao wanahitaji kuwa na umbo zuri, wale ambao wanahitaji kuwa na matumbo flat, yani tumbo dogo kabisa. Juisi yako hii ni nzuri sana. Kwanza ina vitamini C za kutosha. Husaidia kupunguza hilo tumbo, husaidia kupunguza hiyo mikono na pia hukuacha na umbo zuri linalovutia. Je, unajua unatumiaje juisi yako hiyo kwa ajili ya kuweza kupunguza tumbo lako? Utatumia juisi yako hiyo kunywa asubuhi kabla haujanywa kitu chochote. Na pia utakunywa jioni baada ya kula chakula cha usiku, yaani lisali moja baada ya kula chakula chako cha usiku. Baada ya hapo utarudia kunywa kwa mfululizo kwa muda wa siku 7. Na baada ya siku 7 hakikisha umeona mabadiliko katika umbo lako, katika tumbo lako na katika mikono yako au gesi ambayo uko nayo. Baada ya kuwa umeona mabadiliko, tafadhali endelea kutumia kwa wiki nyingine moja ambayo inafuatia. Ila kama utakuwa haujaona mabadiliko yoyote, acha kutumia, huenda ikawa sio sahihi kwako. Ila kama una tumbo kubwa, hakikisha unatumia mpaka wiki 2. Utaona mabadiliko ya haraka, wepesi na hautojutia kutumia mchanganyiko wako huu. Hivyo basi, kwa yule ambaye ana matatizo ya kiafya, mfano ulcers au ana matatizo mengine yoyote yale, kama atakuwa na wasiwasi pia, ni vizuri akaanza kuwasiliana na dokta wake kufata ushauri kabla hajaanza kutumia juisi hii ili kusudi kuweza kuwa na uhakika kabisa. Juisi hii ni tamu sana, mtu yeyote yule anaweza akatumia, na pia husaidia sana kwa mwanamume kuongeza nguvu za kiume kwa mwanamume yeyote yule. Pia husaidia sana kwa mwanamke kurudisha maumbile yake. Kama unahitaji kurudisha maumbile yako, juisi hii ni sahihi sana kwako. Na pia husaidia sana kwa mtu yeyote ambaye ana matatizo ya gesi ambayo inajaa mara mara kwa mara. Hii huenda ikawa ni suluhisho kwako. Ila usiweke ndimu au limao. Tafadhali naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, shika alama kengele inayotokea baada ya kumaliza kusubscribe na uweke katika sehemu iliyoandikwa all. Pia like video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Jina langu naitwa Cute, tutaonana na video inayokuja. Bye bye.